Huyu mama analala mpaka asubuhi, hamna muda wa maombi saa 8 za usiku. We mama unayelala mpaka kuna kucha, una nini? Umejiaminije? Wanawake wenzangu, amkeni. Huu ni muda wa kina mama kuomba kwa ajili ya kanisa. Huu ni muda wa kina mama kutokulala kwenye vitanda vyao. Huu ni muda wa kina mama kuomba kwa ajili ya vijana. Huu ni muda wa kina mama kuomba kwa imani kwa ajili ya ndoa zao. Umekaa hapo unalia, mimi ndoa yangu ina shida, mchungaji, ndoa yangu ina shida. Unataka nani akusaidie wakati mkombozi yuko hapo? Mfate Yesu, ndio daktari wa ndoa. Mchungaji hana chochote atakachofanya kwenye ndoa yako. Ila jambo lililo la msingi ni wewe kung'ang'ana kama yule mama, Yesu mwana wa Mungu, naomba unirehemu. Ili Yesu asikie maombi yako. Amkeni saa 8 za usiku akina mama kwenye maombi. Alafu niwaambie siri. Wewe wala hata usihangaike kulala mapema. Lala, alafu mwambie Mungu, nina jambo saa 8 la kuombea. Ikifika naomba uniamshe. Sasa utakaposikia kunguru juu ya bati, usiwe na mawazo chanya. Ukisikia kunguru kwe kwe dirishani, sema aha, malaika ameshatumwa kuja kuniita. Na kweli ukiangalia muda utakuta ni saa 8 kasoro 5, malaika amekuja kukuamsha ili uweze kuomba. Ukiamka utafurahi. Mama anayefurahi kusikia sauti ya Mungu ikimuita. Utakaa pale utaangalia, ah, kumbe umeshakuja, nahitaji kuongea na wewe. Mruke yule baba pale kitandani anakokoroma. Mwambie wewe endelea kuchapa usingizi, mimi naenda kuongea na baba yangu aliye mbinguni. Kaa pale sebleni, omba, omba, omba. Sasa usiombe maombi yale ya nguvu yanayokera wengine, ili nyumba nzima ijue sasa mama ameamka kwenye maombi. Huo sasa ni unafiki. Omba kimya kimya, nena na Mungu kama Ana alivyonena na Mungu. Mweleze Yesu shida zako, mwambie ni nini unachokitamani, mweleze watoto, taja mtoto mmoja baada ya mwingine. Kumbuka leba, kumbuka kile kitu kilichotokea, mweleze Yesu. Sasa mimi siku zile najifungua nilijua mwenzangu umenipa Meshach, wakina Shadrach na Abednego, mbona kila nikiongea naye haelewi? Alafu unajua mimi sijui moyo wa huyu mtoto, unajua wewe ndio unayemjua. Mimi nimemleta kama Ana alivyomleta Samueli, mshughulika naye.